Ili uweze kumtibu mgonjwa wa saratani, anapatiwa tiba kuu mbili. Ya kwanza ni tiba ya dawa au inaitwa tiba kemia. Sasa ili umtibie vizuri mgonjwa na tiba kemia, inamaanisha damu yake lazima iwe vizuri, kwa sababu ili usafirishe zile dawa mpaka kwenye uvimbe wa saratani, inamaanisha damu iwe ya kutosha ili dawa ziweze kufika vizuri kwenye uvimbe. Lakini pia kama uvimbe utakuwa hauna damu ya kutosha, ukianza kumtibu na tiba mionzi, ule uvimbe hautakufa vizuri, bali utatengeneza kidonda na saratani bado itakuwepo. Na ndio maana tunapendekeza kwamba ili mgonjwa aweze kuanza tiba ya kemia au tiba ya mionzi, lazima damu yake iwe vizuri. Lakini pia kwenye tiba ya saratani kuna tiba ya upasuaji. Sasa wakati wa upasuaji wa uvimbe wa saratani lazima awe na damu ya kutosha ili matokeo ya tiba yawe mazuri.
Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama na sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na Azam Media Limited.